Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni ambavyo vimeleta utata kwa namna moja au nyingine kutokana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana ni kwamba bwana, ukizingatia huu ni mwezi wa 4 na tunavyofahamu bwana, kwa watu ambao ni Waislamu kama vile alivyo bwana Rajabu Abdul Al-Kahali, inamzungumzia Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana ni mtoto wa Kiislamu na tunafahamu kwamba hata baba yake ni mwalimu wa madrasa kule Mtwara Chitohori Mahuta huko Tandahimba. So ni kwamba Harmonize bwana, watu wengi sana wanafahamu kwamba kwa mwezi huu shughuli za mziki wasanii wengi sana wameziweka pending kidogo mpaka mwezi huu upite. Kwa mfano kama jana au juzi hapa tulipiga story na moja kati ya wasanii ambao wanatarajiwa kujiintroduce vyema au kujiintroduce rasmi kwa mara nyingine tena katika game hii hapa ya mziki, ambapo ni huyu hapa ni Anstoni. Anstoni bwana, tulipost hapa interview yake. Kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa umeicheki. Anadai kwamba yeye anarudi tena katika game na atakuwa introduced rasmi, na kuna vitu vingi sana anavifanya ambavyo vitawaacha watu wengi sana mdomo wazi atakaporejea. Lakini alitarajia kurejea hivi karibuni, lakini kutokana na kwamba huu hapa ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo itabidi apostpone kidogo plani zake mpaka mwezi utakapoisha and then mambo yaendelee. So inavyoonekana ni kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani bwana, watu kutakuwa na busy schedule, yani ratiba itakuwa ni very busy kutokana na mwezi huu wa Ramadhani. So Anstoni pia ameahidi kwamba mwisho baada ya mwezi wa Ramadhani kupita, atafanya introduction yake upya na project zake anataka kuzipeleka kwa Watanzania na vitu vingine kama hivyo. So lakini kwa upande wa Harmonize yeye kidogo mambo yamekuwa tofauti. Huu ni mwezi wa Ramadhani na yeye ni Muislamu, lakini kitu ambacho amekiposti bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kimewaboa baadhi ya watu wengi sana ambao ni Waislamu kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile hata wengine wameona kama vile ni nafasi nzuri kabisa kwa ajili ya kumkebei na kumdhihaki kwa namna moja au nyingine. Ninavyozungumza hivyo ni kwa sababu Juma Lokole aliweka posti akiwa anamkandia Harmonize bwana kwa kitu ambacho amekifanya. Juma Lokole bwana anamkandia Harmonize kwa sababu Harmonize bwana ameonekana kama vile amepiga picha, lakini katika zile picha ambazo amepiga ameonekana kama vile ana mimoshi fulani hivi inamtoka mdomoni, ambapo yeye Juma Lokole ameona kama vile Harmonize bwana anakula mzunde kipindi cha mwezi huu hapa wa Ramadhani. Lakini pia hivyo sio hivyo tu, vile vile bwana kuna picha nyingine ambazo Harmonize ameziposti. Tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi bwana anafanya kazi na moja kati ya kampuni ya vilevi ambavyo inafahamika kwa jina la Bongo Don. So Harmonize bwana yeye ameposti picha za Bongo Don, afu akaandika pale ila shetani, afu akaachia hapo, yaani akiwa anamaanisha kwamba kuna vinywaji pale anatamani anywe. Sasa ina maana kwamba labda yeye hajafunga kwa namna moja au nyingine, lakini anatamani anywe Bongo Don, na tunajua kwamba Bongo Don bwana ni pombe. So watu bwana huko mitandaoni wamekuja juu, baadhi ya page tofauti tofauti huko mitandaoni bwana wamezungumzia swala hilo la Harmonize kuposti pombe, hususan mwezi huu hapa wa Ramadhani watu wamefunga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bwana imekuwa kidogo utata kwa namna moja au nyingine. So kwa mfano kuna page hapa Mamlicho ameandika kwamba bwana angeangalia hata huu mwezi basi ka ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Harmonize angejali kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo aachane kabisa na mambo haya ya vilevi na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia yeye ni Muislamu. So pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana na Ramadhani yote hii, ameuliza hivyo. Huyo ni mfunguaji koda. Ni Kimastori bwana naye pia ameposti akaandika kwamba nyie aliyoko karibu na Kajala atusaidie kumpelekea hata kumpeleka hata pale HQ jamani, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile habari trending amesema bwana Harmonize haelewi kama anasema kwamba Harmonize haelewi kama kuna Ramadhani, alafu akaweka emoji pale za kucheka. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Rajabu angevumilia tu hii Ramadhani iishe. Huyo ni Bongo Trending habari ameposti hivyo. So comment sasa za wadau huku kufuatia swala hilo la Harmonize kuposti vilevi, vileo, pombe, ukizingatia kwamba yeye ni Muislamu na mwezi huu hapa ni wa Ramadhani, watu wamefunga na vitu vingine kama hivyo, na ukizingatia kwamba mambo ya pombe bwana ni haramu hususan kwa mwezi huu hapa. So kuna mtu hapa anaitwa Kingdom Mtalemwa anasema kwamba bwana Kingdom Mtalemwa 255 anasema bwana, alafu chenga huyu jamaa kweli hana hela, yani star anakunywa bongodoni, kauliza hivyo. Johnson Msalima amesema bwana, bongodoni mbona hiyo pombe ya bei poa sana, ila huyu naye kesha choka. So kitu ambacho labda ulikuwa huja notice ni kwamba Harmonize bwana analipwa na Bongodoni. Tuliona kwamba walikuwa ni moja kati ya masponsa katika show yake na project zake za hapa na pale. Kwa hiyo ni watu ambao anafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. Trace amesema kwamba bwana atakufa huyu Makonde, alafu mshamba sana wa mapenzi huyu mshikaji. Okay, Kim Show amesema kwamba bwana wala asimsingizie shetani, ni yeye mwenyewe na nafsi yake chafu. Bora ya adui shetani kuliko adui nafsi. Allah amuongoze maskini ajui alitendalo. Okay, Chipunama anasema kwamba bwana mwiteni Mwijaku aliyokuwa anaongea pumba zake aongee tena. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Husna Athumani anasema bwana kiukweli hapa asimsingizie shetani. Okay, kuna mtu hapa anaitwa The Real Boyfriend TZ anasema bwana mbona Hakondi anaigiza mapenzi wakati mapenzi anakondesha, ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema anadai bwana yeye Mzunde ni mbaya sana, huyu anaitwa Hans Maganzi ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema da Amo ana nini tena, huyu ni Young Platnumz underscore. Kuna mtu mwingine anaitwa Nick TZ61 anasema bwana Frida take me back I'm gonna love you mabebe. Ameandika hivyo afu akaweka emoji nyingi tu hapo za kucheka, kama vile ameleta utani hivi kwa namna moja au nyingine. Okay. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo acheni naye. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Mwinga 21 amesema bwana hizo ni drama, hakuna ukweli wowote ule hapo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli na huyo shetani bado mjinga. Badala ya mshauri Rajabu anywe doni masupu ya panya. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mudi Makinga anasema kwamba bwana kutokea wapi wakati yuko na minyororo. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba hata ukifunga haitasaidia kitu, malaika wa heri washamtoa kwenye listi ya thawabu. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana ujinga wake tu na sio shetani, aache kusingizia. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiyo issue ya posti hizo za Harmonize. Posti moja alikuwa anaonekana kama vile ana mioshi mingi, lakini posti nyingine ameandika tu hapo kwamba ila shetani da, afu akawa amepiga picha za vile vileo au vinywaji pombe zile ambazo zinafahamika kwa jina hilo la Bongodoni. So ukizingatia kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo watu bwana kidogo wamekuja juu, na hayo yalikuwa ndio maoni yake, maoni ya watu tofauti tofauti. So nawe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.